Kwa sababu ni platform nyingine ya kuweza kuwafikia watu wenye ulemavu, lakini pia wasiokuwa na ulemavu, ili wawe na uelewa wa mahitajio na umuhimu na thamani ya watu wenye ulemavu. Kama tunavyojua, baadhi ya mila na desturi zetu zimekuwa katika baadhi ya makabila zikiwa na tabia na mwenendo wa kutowatilia maanani sana watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo wanakuwa katika kundi la waliosahauliwa. Kwa hiyo awareness hii kupitia platform mbalimbali ikiwemo na Ikupa Trust Fund ni muhimu sana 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 ili tuweze kwenda mbele. Kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 kule Kongwa kwenye kata mojawapo, diwani wetu mmoja nyakati kama hizi alishindwa kuvuka kwa sababu ambayo niwasimulie kidogo. Zilikuja fedha za serikali kupitia halmashauri ili kuweza kujenga katika shule, baadhi ya shule zilizopo, kila tuna tarafa tatu, kila tarafa ipate shule ya watoto wenye ulemavu wa mtindio wa ubongo. Sasa kwenye kata mojawapo ambayo diwani huyu yupo, fedha hizo zikawa zimepelekwa kwa ajili ya kuongeza facility za bweni na za namna hiyo, ili na watoto wa tarafa hiyo wa eneo hilo waweze kukusanywa wote, ile iwe ni shule yao kwa ajili ya watoto wenye mtindio. Sasa wananchi wakakasirika sana. Kwa hiyo wakaniita kama mbunge wakati huo na diwani. Shtaka kubwa likawa kwamba huyu diwani hafai kabisa, hana uono. Yaani shule sasa wananiambia, including akina mama, wananiambia shule imejaa watoto hawana vyumba vya madarasa, ni machache, ni vichache, wengine wanasomea kwenye miti. Yeye badala ya kutumia hizi fedha zilizokuja na serikali kujengea madarasa kwa ajili ya hawa watoto ambao hawana madarasa, yeye anajenga huduma kwa ajili ya watu wa mtindio. Kwa hiyo huyu diwani na yeye naye ana mtindio wa ubongo huyu. Sasa hao wana faida gani hata wakisoma kwanza wana mtindio, wataajiriwa na nani hao? Yaani mkutano ulikuwa umecharuka sio kawaida. Hamwezi kuipata picha jinsi hali ilivyokuwa ngumu. Ilinipa tabu sana hata mimi kujieleza, ndio nikaona kwamba kwa kweli hizi foundations kama hizi za trust zinabidi zitusaidie kufikisha message. Maana ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Lakini bado hawakumuelewa. Ilipofika wakati wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi akapigwa chini. Jamani, kwa nini mmempiga chini? Anasema si ana mtindio yule. Kwa sababu tu alitetea hilo. Kwa hiyo panahitajika elimu jamani, kubwa sana kuhusiana na mambo haya. Jambo hili si mchezo hata kidogo. Elimu inahitajika sana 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 kwenye eneo hili la watoto wenye ulemavu. Ndugu washiriki, kama nilivyotangulia kusema hapo awali na nirudie tena kwa kuwapongeza sana wale ambao walikuwa na ushupavu, udiriki wa kuweza kwenda kuwafesi wale wanaoitwa wajumbe. Waliofika mbele ya wajumbe, basi wote hongereni sana. Maana hao watu wamekuwa hatari kubwa. Kwa hiyo hongereni wote hao mliowafikia hao wajumbe. Lakini hiyo ni dalili kwamba mwezi Oktoba tunatarajia kuwa na uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ili kuwezesha kupata viongozi katika nyadhifa mbalimbali. Ni matumaini yangu kwamba Na kundi la walemavu halitakuwa nyuma katika kushiriki mchakato mzima wa uchaguzi wa mwezi Oktoba. Na ni matumaini yangu na naamini kabisa tume yetu ya uchaguzi ya taifa itatilia maanani mahitajio ya walemavu wa aina mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanatumia haki yao ya kikatiba ya kuweza kugombea, ya kuweza na hasa kuweza kupiga kura tarehe ile 28 mwezi Oktoba mwaka huu. Pia nitumie nafasi hii kumpongeza sana rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri na uliotukuka kwa kuliwezesha taifa letu hili la Tanzania kufikia uchumi wa kati miaka mitano kabla ya kufikia ile mwaka 2025 ambayo tulikuwa tumejiwekea kwenye dira ya taifa ya maendeleo. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, kama walivyosema waliotangulia, kwa kuwapa nafasi na kipaumbele kikubwa wawakilishi wa watu wenye ulemavu, na miongoni mwetu ameeleza vizuri sana Dr. Mpanju hapa jinsi ambavyo inazidi kudhihirika na kuonekana na wengi wasioamini kwamba kumbe wenye ulemavu pia wanaweza. Tumuombee avuke salama katika uchaguzi ulio mbele yetu ili aendeleze kazi hii nzuri sana ambayo amekwisha kuianza. Kongamano hili limekuja wakati wake kabisa, kwa sababu kama tulivyoeleza tunaelekea sasa kwenye kushiriki katika kuwania nafasi za uongozi, na hasa uongozi wa uwakilishi, uongozi wa kuchaguliwa. Na ni matumaini yetu kabisa kwamba watu wenye ulemavu ambao serikali hii ya awamu ya tano imewapa kipaumbele, basi watapata nafasi pia za uongozi, na tutashirikiana katika mabaraza ya madiwani katika halmashauri, miji, majiji, nchi nzima, katika bunge letu, katika baraza la mawaziri na mahali pengine popote pale ambapo maamuzi yanayohusu watu wetu yanafanyika. Ndugu washiriki, nishukuru sana taasisi ya Ikupa Trust Fund kwa kuitisha kongamano la kitaifa hili la siku mbili kuhusiana na uongozi, demokrasia na uwezeshaji kiuchumi kwa watu wenye ulemavu, na hasa kwa kuchagua mada hizo tatu, mada muhimu sana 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 sana. Tulipopitisha ile sheria ya katika mapato ya ndani ya halmashauri zetu 2% itengwe maalum kabisa kwa ajili ya watu wenye ulemavu, ninashukuru kwamba baadhi ya halmashauri jambo hili limefanyika vizuri na watu wenye ulemavu wamepata mikopo hiyo. Lakini katika nafasi yangu kama spika pia nilijifunza kwamba baadhi ya halmashauri zilikuwa zikilalamika sana, na hasa halmashauri za mijini na majiji, kwa sababu 2% ya hii ni fedha nyingi kidogo, na hasa wale ambao wanakusanya mabilioni. Wao walikuwa wanalalamika kwamba fedha hizi zimetengwa, wakopaji hawapo, hawaonekani, hawajitokezi. Kwa hiyo kwa kweli walikuwa wamekuja na hoja ya kusema, mheshimiwa, ikiwezekana hebu bunge lifanye kinachowezekana tupunguze kutoka 2% iwe 1. Hili jambo lipo, ni kweli kabisa. Kwa hiyo basi nichukue nafasi hii kuwaomba sana wadau wa 2% hii, hebu tutumie hii fursa na tuitumie vizuri.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.